Mtazamaji wa EastAfricaTV, karibu kwenye dondoo za michezo, tukupitisha viwanjani yaliyojiri kwa siku ya leo, ikiwa ni Alhamisi Agosti 18, 2022, na mimi ni Dula Kiraka. Tukianzia hapa nyumbani, mzunguko wa kwanza wa Ligi Kuu Tanzania Bara umehitimika jana, huku wekundu wa Msimbazi Simba wakikaa kileleni mwa msimamo wa ligi wakiwa na alama 3 na magoli 3 baada ya kushinda magoli 3-0 dhidi ya Geita Gold katika dimba la Mkapa. Mbeya City iko nafasi ya pili wakiwa na wastani wa magoli 2 na alama 3. Yanga iko nafasi ya tatu wakiwa na wastani wa goli 1 na alama 3, huku Azam FC wakiwa nafasi ya 4 na wana wastani wa goli 1 na alama 3. Mzunguko wa pili utaanza Ijumaa Agosti 19, huku vinara Simba wakiendelea kusalia nyumbani dhidi ya Kagera Sugar na mabingwa watetezi klabu ya Yanga wakiendelea kucheza ugenini dhidi ya Coastal Union jijini Arusha. Kwingineko, wakati wa maandalizi wa michuano ya kombe la dunia kwa soka la wasichana chini ya umri miaka 17 inayotarajiwa kupigwa mwezi Oktoba 2022 yakiendelea nchini India. Sasa India iko hatarini kukosa kuhodhi mashindano hayo kufuatia kufungiwa na FIFA siku chache zilizopita baada ya serikali nchini humo kuingilia uchaguzi wa shirikisho la soka la All Indian Football Federation kinyume na kanuni za FIFA. Serikali ya India ilimtuhumu rais wa shirikisho hilo Praful Patel kutofanya uchaguzi kwa wakati. Mwanasheria wa serikali wa India Tushar Mehta amesema serikali ya India imeshafanya vikao viwili na FIFA ili kuangalia uwezekano wa kuhodhi michuano hiyo licha ya kufungiwa kujihusisha na masuala ya mpira wa miguu kimataifa. Na sasa tujibu ya swali letu la jana lililouliza, kwenye soka neno UEFA linasimama badala ya maneno gani? Najibu ni neno UEFA linasimama badala ya Union of European Football Associations. Kati waliopatia swali hili kupitia ukurasa wa Twitter ni pamoja na Eliud Samuel, Steve Gevas na Paul Baluhia. Sasa tuangalie quiz yetu ya leo inayouliza, nani mfungaji bora wa muda wote wa ligi kuu ya England? Unaweza kujibu swali hili kupitia mitandao ya kijamii ya EastAfricaTV na majibu utayapata kesho hapa kwenye dondoo za michezo. Kwingineko, taarifa kutoka nchini Marekani inaeleza kuwa hali ya kiafya ya bingwa wa zamani wa masumbwi ya uzito wa juu duniani Mike Tyson inaonekana kuzorota katika siku za hivi karibuni. Nguli huyo wa zamani wa masumbwi ameonekana kwenye uwanja wa ndege wa jijini Miami akiendeshwa kwenye kiti cha magurudumu, yani wheelchair. Taarifa inaeleza kwamba inasadikika kuwa Mike Iron Tyson anasumbuliwa na tatizo la kupata maumivu kwenye sehemu ya chini ya uti wa mgongo. Mwezi uliopita Tyson alinukuliwa akisema maneno yaliyowashtusha wengi akidai kwamba kifo chake kitafika hivi karibuni. Kwingineko, baada ya maafisa wa Manchester United kusafiri kuelekea nchini Hispania kupeleka ofa kutaka kuwasajili kiungo Casemiro, Matheus Cunha na Joao Felix, klabu ya Atletico Madrid imekataa ofa ya United na kusema hawako tayari kuwauza wachezaji hao. Pia United imetuma ofa mpya kwa wakala wa nyota wa Ajax Antony aiwasilishe kwa viongozi wa klabu yake leo Alhamis, wakijaribu tena kumnasa nyota huyo. Huku msemaji wa tajiri Sir Jim Ratcliffe amesema tajiri huyo anataka kununua hisa za Manchester United ili achukue uongozi wa klabu hiyo juu ya familia ya Glazer. Pia ameongeza kusema hata kama klabu itauzwa jumla, yeye yuko tayari kuinunua na kuirudisha katika kiwango cha klabu kubwa yenye kushindania mataji kama ilivyokuwa zamani. Upande wa touchline leo mchambuzi wetu anatupa mtazamo juu ya India kuingia dosari ya kuhodhi michuano ya kombe la dunia kwa wasichana umri chini ya miaka 17.
Bana, serikali ya India ipo kwenye mazungumzo na shirikisho la soka ulimwenguni FIFA. Wanataka kuangalia uwezekano wa kuhodhi michuano ya kombe la dunia ya wasichana chini ya miaka 17 ambayo inatarajiwa kufanyika Oktoba 11 mpaka 30 mwaka huu. Hivi sasa wao ndio watu ambao wenyeji, lakini kwa sababu wamefungiwa na FIFA siku chache zilizopita baada ya serikali yao kujihusisha na mpira kinyume na tofauti za FIFA, kuingilia uchaguzi wa shirikisho hilo na kujaribu kuweka watu baada ya rais wa shirikisho hilo kuelezwa kwamba alikaa madarakani bila kufanya uchaguzi. Kwa hiyo kwa sasa vikao viwili tayari, tunasubiri kuona FIFA ataamua nini, ila kwa sasa India imefungiwa kujihusisha na mpira.
Kwa leo tuliokuletea ni hayo tu. Nifuate Instagram @DulaKiraka. Pia usikose kutazama dondoo za michezo kila siku za Jumatatu hadi Ijumaa muda na wakati kama wa leo. Pia usiache kutufuata kwa mitandao ya kijamii ya Facebook, Instagram, YouTube na Twitter kwa jina la EastAfricaTV.